Ripoti tutawaambia, lakini nachoweza kuthibitisha mbele yenu ni kwamba Saido nani? Saido amenikaa
Kama unamwaza Saido, unamwaza Saido semaji. Ni kama hamkukipata hicho kitu muda mrefu.
hat-trick.
Boko si alikuwa nayo lakini
Na umenikumbusha, tutarudi kwa mgonjwa.
Mbili.
malizia kwa mgonjwa.
Atumaliza mgonjwa kwanza eh? Tuanze hat-trick, tuanze na raha, tuanze na raha kwanza.
Tuanze hat-trick bwana.
Simba ndio timu pekee yenye hat-trick tatu Tanzania hii kwa msimu huu.
Kwa msimu huu.
Tuna hat-trick Sawa, nitalipa semaji. Kuna hat-trick ya Moses Phiri General, kuna hat-trick ya John Raphael Bocco, alafu kuna hat-trick Boko na mbili eh?
Na
Asante, una kumbukumbu nzuri. Alafu kuna hat-trick ya nani mwingine ya Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo maanake ni kwamba Simba kuna hat-trick nne. Hii haiji bahati mbaya, hii ni kutokana na ubora wa wachezaji wa Simba tuliokuwa nao, wachezaji ambao wanakwenda kucheza mechi hawawazi ada za watoto wao, hawawazi sijui mishahara kiduchu, hawawazi sijui kodi. Ni wachezaji ambao wanalipwa vizuri, wanacheza huku wanatabasamu, na kila mmoja ameona hilo. Na mimi niseme tu ya kwamba bado hatujamaliza kugawa dozi nene, lakini vile vile hatujamaliza usajili. Kuna watu wa kutisha wanakuja Simba Sports.
Mnaona kama leo bodi ya ligi imetangaza kwamba mpaka Aprili huko ndo mnaweza mkakutana na mtani wenu. Mnaona kama ni mbali sana?
Atajaa tu kucheza na Simba ni kama kifo, hakikwepeki. Na niseme tu kwamba hiyo Aprili tayari timu yetu itakuwa wale wageni wameshaingia, wameshazoeana. Kuna balaa zito litakwenda kutokea mwezi Aprili.
Wanaulizana Saido mbona hakufanya hivi huko alipotoka?
Hakuna matunzo,
Ipi siri ambayo mwenyewe Simba mmeifanya?
hakuna matunzo. Ng'ombe kama humlishi vizuri huwezi kupata. Saido alikuwa amefubazwa, sio Geita kule alikokaa muda mrefu zaidi. Saido alikuwa anaishi maisha magumu mpaka umchekee ndo ulipo mshahara.
Aliwaambia
Ametuambia na sio yeye tu, wako wengi. Simemwona nani Faisal amekimbia, ni kwa sababu ya maisha magumu. Kwa hiyo sehemu mambo yakiwa hayaendi, lazima watu wasicheze kwa kiwango. Alafu nimekumbuka jambo la msingi. Hii leo tulikuwa tuna mwenzi gwiji wa soka duniani Pele. Pele ndiyo godfather wa beautiful football, mpira mzuri. Kwa hiyo hii leo Simba Sports Club tukawa tunacheza mpira mzuri kwa ajili ya kumwenzi Pele, kwamba umetangulia mbele haki Pele, lakini bado duniani kuna watu wanacheza mpira mzuri wa kuvutia ambao ni Simba Sports Club. Makofi tafadhali.
mnaenda Mapinduzi mkitoka hapa, sherehe za kufunga mwaka zinaanzia hapa, lakini pia sherehe za kufungua mwaka mpya zinaanzia kule Zanzibar, mkipokelewa na Zanzibar Finest.
Maswali ya mechi hii yamemalizika? Unajua hii mechi ina maswali mengi sana.
Inonga ulisoma na malizia.
Inonga Baka bana ameumia. Tumemwacha anapatiwa matibabu na madaktari wa Simba na kesho tutamwangalia zaidi hali yake, lakini jambo la kufurahisha la kutia moyo kwenye kuonyesha ile fair play, mchezaji ambaye amemuumiza Inonga Samson Mbangula alikuja kwenye vyumba vyetu vya kubadilisha nguo na akamwomba msamaha na akamwambia kwamba sikukusudia kufanya hivyo, lakini too late, tayari kashamuumiza, na sisi kama Simba tumemsamehe. Ameonyesha mchezo wa kiungwana, japo kwamba tunakiri kwamba ametumiza, amemuumiza mtu wetu muhimu, lakini kwa kuwa amekiri kosa lake, sisi tumemsamehe na tunaendelea kumuuguza Henock Inonga Baka.
Wanasema milioni 30 zimewaponza Prison.
Yes, zimewaponza. Na yoyote ambaye atajitia kimbelembele cha kuahidi ahidi watu sijui milioni 10 milioni 20, yatamkuta mabaya ambayo yamemkuta Tanzania Prison. Na mimi nasema hivi, kwa ubora tuliokuwa nao, hata wakiahidiana kupeana nini, bado Simba Sports Club tunakwenda kupata matokeo. Lakini hata hivyo hivyo, niwaambie tu wadhamini hao wawape hiyo hela, wameipatia tabu, wameteseka mno. Uweza amini mpaka Nurdin Chona, moja kati ya mabeki wagumu kweli kweli, si mchezo, wape tu hiyo milioni 30. Tegemee milioni 30 kwamba ataifunga Simba. Simba kufungwa na mshahara wa Jimson Mwanuke, haipo hiyo.
Semaji,
Milioni 30. Ni mshahara wa Jimson Steve Mwanuke. Afu ndio wanaenda kuahidi timu nzima, afu sisi tufungwe.
tumeona Chama ameyafanya yale ambayo anayafanya kwenye mechi zote za huko nyuma.
Naam.
Amepiga assist murua na Simba ameweza kupata matokeo. Kwa uchache anamaliza mwaka kwa lile ambalo ulisema kwamba mashabiki waje kwa wingi, na kwa tathmini ambazo kile Kidogo za kuzifanya.
Rabaika.
Inawezekana leo Simba wamekuja mashabiki wengi sana kutokana na hamasa yako ambayo umezungumzia kwenye ligi.
Uko sahihi. Kwanza tunawashukuru mashabiki wa Simba, ukiwaita wanaitika na wao ndio mashabiki bora sana. Mashabiki wa Simba ni watu wanaofahamu mpira kuanzia vijana mpaka wazee wa Simba ni watu ambao wanafahamu football. Kwa hiyo ukiwaambia bana njoeni leo kuna burudani, wanakuja. Na tunawapongeza wachezaji wetu wameheshimu mashabiki ambao wamekuja uwanjani hii leo. Mpira uliopigwa leo ni mpira mkubwa wa kufungia mwaka. Mechi ya kufungia mwaka ndivyo inachezwa namna hii. Unawaacha watu wakiwa na kumbukumbu nzuri ya mwaka. Na tunatamani hata kama kesho ikiwezekana tupate mechi nyingine, watu waendelee kufurahi. Kwa hiyo tunawapongeza na tunawashukuru mashabiki wa Simba kwa kuitika kwa kuja, na niseme tu ya kwamba mwaka huu tumeumaliza vizuri. Insha Allah tunakwenda Mapinduzi. Tukirejea kwenye ligi mwezi wa kwanza, kazi iko pale pale. Yeyote ambaye anakanyaga Benjamin Mkapa, dawa iko pale pale. Na niseme tu kwamba tunapambana kuhakikisha kwamba tunapunguza gap la point 6. Kwa kikosi nilichokuwa nacho, tulichokuwa nacho, zile 6 ni kama barafu tu ya mlima Kilimanjaro, inayeyuka muda wowote.
Zimebaki tatu. Zimebaki tatu lakini hapo.
Mwisho, swali langu mimi la mwisho.
Tatu.
Simba wanaleta kocha mpya au bado tunaenda na Mgunda?
Pep Guardiola ndiyo kocha aliyefunga magoli mengi sana Tanzania hii. Juma Mgunda kapiga mtu 3, 5, 7, yani ni masuala ya kufikia mechi 3, mechi 4 magoli kama 50 hivi, Mwalimu Juma Mgunda. Kwa hiyo kwa sasa tusherekee uwepo wa Mwalimu Juma Mgunda. Masuala ya kocha mwingine na nini sana baadaye.
Kuna mpango huo?
Tusherekee kwanza Mwalimu Juma Mgunda.
John Raphael Bocco, watu wengi walikuwa hawaamini kwamba